Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Hawa ndugu zetu ambao ni raia wa Tanzania ambao wamefukuzwa kutoka Msumbiji walikuwa wamefukuzwa kupitia Mtwara. Kwa hiyo pia licha ya kwamba tulikuwa tuna coordination ya kusikia taarifa kutoka kwenye balozi zetu ya Msumbiji, lakini pia tulikuwa tunawasiliana pia na viongozi wa mkoa Mtwara. Sasa labda niwape tu taarifa kwamba kitu gani kimetokea. Ni ukweli kwamba kuna Watanzania wapatao mpaka sasa hivi, mwanzoni ilikuwa taarifa ya watu 100, yani raia 100, lakini sasa hivi wamefika 132 ambao wamefukuzwa kutoka Msumbiji kuja Tanzania. Lakini sio tu Watanzania, ni pamoja na raia wa nchi nyingine. Ni kwa sababu taarifa ambazo sisi tulikuwa tumefuatilizia kwa kutumia ofisi yetu ya balozi ya Msumbiji ni kwamba zoezi la kuwatoa wageni ambao sio raia wa Msumbiji ambao wameingia Msumbiji si kihalali, kwa maana ya kwamba hawakufuata ule utaratibu, limefanyika na linaendelea kufanyika. Kwa hiyo ni kama ni operation ambayo Msumbiji, nchi ya Msumbiji imeamua kufanya. Kwa hiyo katika operation hiyo ndio unakuta kwamba Watanzania hao 132 mpaka sasa hivi, maana mchana huu tumeambiwa tena wameongezeka wengine 50 wameingia leo. Sisi hatutofautiani na taifa la nchi ya Msumbiji kwa kuwatoa hawa watu ambao wameingia kwa kupitia njia ambazo sio halali, lakini tulikuwa tunataka tu tujue kwamba raia wa Tanzania wanatendewa haki, lakini vile vile kwamba hata kama wanatolewa tunataka tujue kama wanatolewa kihalali. Na labda tu niwaambie kwamba sisi na Msumbiji kama nchi na Tanzania, nyinyi mnajua kabisa kwamba mahusiano yetu sio mabaya, ni mahusiano ambayo ni ya kirafiki. Labda niwape tu taarifa ya kwamba mwaka jana tu, ambao tuseme kama mwezi mmoja, mwezi wa 12, tulikuwa tumefanya hata mkutano wa pamoja kati ya sisi na Msumbiji na kuangalia masuala haya ya mahusiano ya mazuri kati ya Tanzania na Msumbiji kwenye masuala ya biashara na mambo ya uhamiaji. Kwa hiyo baada ya kusikia kwamba kuna hizi taarifa za kwamba kuna raia wa Tanzania wamefukuzwa, kwanza wamekamatwa, halafu wamefukuzwa, tukataka kujua kwamba chimbuko lake ni nini. Kwa hiyo tulituma sisi ubalozi wetu na wako huko sasa hivi kuweza ku establish kwamba kitu gani kinatokea, kwa sababu tunajua kabisa kwamba sisi mahusiano yetu yako mazuri. Na sofa wale walioko kule wamekwenda kuonana na uongozi, na wale wakawapa tu taarifa ya kwamba kile kinachofanyika pale ni kujaribu tu kuangalia wale ambao wameingia Msumbiji si kihalali waweze kutoka na wabaki wale ambao wameingia pale kihalali. Na labda niseme tu kwamba kwa sababu bado zoezi hili linaendelea, ubalozi wetu sisi wa Msumbiji bado wako pale wanashirikiana pamoja na serikali ya Msumbiji, lakini vile vile pia na baadhi ya viongozi wengine wa kutoka kwenye ofisi za uhamiaji, kwa maana walioko kule kwenye mkoa wa Mtwara mpakani kule, lakini vile vile na uongozi wa mkoa kwa maana ya mkuu wa mkoa, RCO, ili kuweza kubaini haya ambayo Watanzania ambao wamefukuzwa wameyasema. Maanake na nyinyi nafikiri mmesikia walipokuwa wakihojiwa wanasema kwamba wamepata mateso, wengine wamenyang'anywa passport, na wengine wamesema kwamba labda pengine wamenyang'anywa mali zao. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba yale waliosema kama ni ukweli, na kama ni ukweli sisi kama serikali na serikali ya Msumbiji tutakaa pamoja kuangalia kwamba kitu gani kifanyike. Nikioanisha na hili tukio la sasa hivi, sijasikia wakizungumza kwamba wale wanaotolewa kule ni kwa sababu ya hiyo. Wao wanaolosema ni kwamba, na sio tu Watanzania, nimesema kwamba ni raia wa nchi zote ambao wameingia Msumbiji bila kufuata utaratibu wa kisheria, lakini hawajazungumzia swala la drug trafficking, unless kwamba labda pengine baada ya Hawa ambao tumewatuma, yani ni maana kwamba ubalozi wetu pamoja na viongozi wa kule Mtwara, mkuu wa mkoa pamoja na watu wa uhamiaji, labda watakuwa na taarifa nyingine za ziada, lakini so far wametuambia kwamba ni swala tu la kwamba watu hawajafuata utaratibu. Labda niwaambie tu kwamba mwishoni nilitaka kutoa kama ombi na msisitizo na kama tamko la wizara kwamba tungetaka kwamba watu wote ambao Watanzania wote wanapokwenda nje ya nchi yetu, weza kwenda kufanya biashara au kwenda kufanya shughuli za kitalii au kwenda kutembelea ndugu zao au marafiki, ni lazima wafate utaratibu. Nyinyi wenyewe mnakumbuka, nyinyi ni mashahidi kwamba sisi wenyewe tuliweza kuendesha operation nyingine hapa ya kuhakikisha kwamba Watanzania, yani raia wa nje ambao wako katika nchi yetu wanafanya kazi ambazo pengine sisi hatujawapa kibali au wameingia si kihalali, kwa maana kwamba hawakufuata utaratibu. Tulifanya operation ya namna hiyo na nyinyi mnafikiri mnakumbuka. Kwa hiyo tunachosema tu ni tunataka tuwaase tu kwamba raia wawe wa Kitanzania, kwa hata sheria za kimataifa zinataka hivyo kwamba raia awe wa Kitanzania au wa nchi nyingine yoyote, anapokwenda kwenye nchi nyingine yoyote ambayo sio ya kwake lazima afate utaratibu. Sijasema kwamba raia wengine wamefukuzwa kupitia Mtwara, ila nimesema kwamba katika zoezi hili ni operation ambayo inagusa kila raia ambaye si mtu wa Msumbiji, sio raia wa Msumbiji ambaye ameingia Msumbiji si kihalali. Sasa katika operation hiyo kama watakuta Mtanzania watampeleka Tanzania. Lakini kama watakuta ametoka labda pengine Nigeria, atapelekwa Nigeria. Kama anatoka labda Zambia, atapelekwa Zambia. Ila sisi kama serikali, kwa sababu uhamiaji pia nimewambia kwamba kwenye zoezi hili la kufuatilizia kwamba haki inatendeka na watu wanatendewa yale ambayo yako sahihi kwa utaratibu wa kisheria, wako pia maafisa wa uhamiaji kwa kupitia serikali ya mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo ina maana kwamba kama unavyojua kwamba kama afisa wa uhamiaji yupo, maana yake anatakiwa kuestablish kwamba anayeingia Tanzania ni Mtanzania na sio wa nchi nyingine. Na labda pengine mjue tu kwamba hao waliokuja ni 132, lakini sisi kwa taarifa tulizonazo ni kwamba tunao raia wa Kitanzania karibia 3,000 ambao wanafanya shughuli mbalimbali za kiuchumi kwenye huo mji, sio mkubwa sana, yani kwenye huo mji ambao hao wengine wanatolewa.
Kwenye huo mji tu.
Kwa hiyo katika hao unaitwa
Na ni mji gani?
Montepuez.
Montepuez.